Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, ndugu zangu katika imani, nataka nitoe ufafanuzi kidogo kwenye hizi aya nilizozisoma, na tunaupata kwenye sababu ya kushuka hizi aya, aya ya 102 na 103. Zilishuka aya nyingi kuanzia aya nambari 100 mpaka 110 kwa pamoja. Lakini hizi mbili maana yake tukio lilitokea Madina. Na Madina tunajua ni Darul Islam, Darul Hijra, Madinatul Munawwara. Watu walikuwa tayari wanaishi katika dola ya Kiislamu chini ya uongozi wa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Watu walikuwa wana tofauti zao za kijinga, lakini baada ya nuru ya Uislamu, Uislamu ukawafanya wawe kama ndugu. Ulikuwa hauvuki mwaka watu wa Madina wanapigana vita vya kumwagana damu, vita vya kikabila tu. Kulikuwa na kabila nyingi za Waarabu Madina, lakini kabila kubwa zilizokuwa zina watu wengi ni Aus na Khazraji. Baada ya Mtume kuhamia Madina, na viongozi wa makabila haya yote mawili wakawafikiana waache tofauti zao, na Uislamu ukawasaidia kwenye hilo. Sasa yale magomvi yakawa yamefutwa, na watu wote walioingia kwenye Uislamu, Mtume aliyewaambia wasikumbushe mambo yaliyopita nyuma. Uislamu unafuta yaliyopita kabla yake. Kwa hiyo walikuwa ni watu wanaoishi vizuri kwa kuelewana. Uislamu umewafanya wawe ndugu, wakawa wanaongea, wanaamiliana pamoja, wanasaidiana, wanapendana kwa sababu ya Uislamu. Siku moja katika masiku ya Madina, walikuwa wako katika barza yao ya maongezi Waislamu jioni. Kama mnavyofahamu, watu wakishamaliza mahitaji ya nyumbani, washarudi katika kutafuta riziki, basi hupata nyakati wakakaa kwenye lugha yetu ya kisasa tunaita kwenye vijiwe au maskani, wanazungumza. Na wale ni Waislamu, hawakuwa wakazungumza mambo ya ujinga, wanazungumza maongezi yenye maana, yenye tija, na ndivyo walivyofundishwa. Basi walikuwa wako kwenye kikao chao Waislamu hawa, sio cha msikitini, cha nje tu njiani, wamekaa wanaongea mambo ya dunia yao, na ikimkinika na ya dini yanaingia papo hapo. Akapita Yahudi mmoja, na Yahudi ndo walikuwa wanaitawala Madina kabla ya kuja Mtume, na ndio waliowagawa Waarabu wa Madina wakawa wanawapiganisha ili wapate nguvu ya kuwatawala. Yahudi alipopita kwenye kile kikao akawakuta pana mchanganyiko wa watu, Muhajirina walikuwepo pale na hawa Ansari walikuwepo, wakiwepo watu wa Ausi na Khazraji. Yule Myahudi likamkera suala la kuwaona wale watu waliokuwa wamewagombanisha sasa hivi wamepatana, wako pamoja, wanaongea, wakacheka. Yahudi huyu akaona afanye jambo la kuwakoroga wale watu, lakini akaona akifanya yeye mtu mzima litakuja kumgharimu. Akatumia mbinu, akamtafuta kijana mdogo wa Kiyahudi barobaro, akamwita pembeni nje ya kile kikao, akamtuma kazi, akamwambia nenda pale kwenye kile kikao, muite fulani, mkumbushe tukio la mwaka fulani, halafu mwache arudi kikaoni, rudi tena kikaoni, mwite na fulani, umkumbushe tukio la mwaka fulani, halafu utoka nenda zako. Yule kijana wa Kiyahudi kaelewa kazi aliyopewa akaifanya. Akaja pale kwenye kikao, akamwita mtu mmoja wa kabila la Aus, akamwita pembeni. Na watu wa Madina na Wayahudi hawakuwa na tofauti yoyote, walikuwa wanakaa vizuri. Na Mtume alipokuja akafunga makubaliano na watu wote, hata wasiotaka kusilimu. Alitengeneza utaratibu wa kwamba wakubaliane kuwa na uzalendo wa nchi yao, Madina ni yao wote. Kwa hiyo Mayahudi walikuwepo, hawakufukuzwa. Kwa hiyo walikuwa wanakubalika na jamii ya watu wa Madina. Huyu kijana kuja kumwita mtu wa Ausi haikuwa shida, Hakujua analoitiwa. Akamwita yule kijana wa Kiyahudi, mtu mmoja, mtu mzima wa kabila la Ausi, akakaa naye pembeni, akamkumbusha tukio moja baya sana la magomvi yao ya zamani kabla ya Uislamu. Akamwambia, nakuoneni mahodari, hivi weye kwa uungwana wako na akili ulionayo ndo wa kukaa kikao kimoja na fulani, umesahau alichokutendea mwaka fulani? Yani kawakumbusha hawa watu walikuwa wana magomvi Ausi na Khazraj, leo wamekaa pale wanacheka. Akamtonesha kidonda cha kumkumbusha matukio waliofanyiana zamani, kwamba wanapigana vita mpaka wakafanyiana na vitu vibaya vinavyokereketa moyoni. Yule akenda akavikumbusha vile. Yule bwana alipotoka pale, akili yake ikakumbuka yale matukio, kaja tofauti na alivyoondoka. Uso umemsawijika, moyo umebadilika, kaanza kuja na lugha nyingine. Hakuwa na furaha tena kwa sababu kakumbushwa matukio. Maweza kuambiwa huyu yule si ndo alokuulia babako, kakuulia, kakutilia kilema mwanao, kakufanyia hivi. Yale matukio yanakuja moyoni. Alipokusha akamwita na mtu wa Khazraji, kabila jengine, na yeye akamkumbusha tukio walilofanyiwa na Ausi mwaka fulani huko nyuma kwenye vita vyao. Kwa hiyo kila mmoja akamkoroga moyo. Hawa watu wawili ni watu ambao vita viliwaathiri vya nyuma vya kikabila, wakakumbushwa yaliyojiri nyuma, wakaja nayo kwenye kile kikao. Kikao kikachafuka, lugha zikaanza kubadilika, maneno ya ajabu ajabu yakawa yanatoka, yakawa sasa yamekoroga nyoyo za watu wa kikaoni. Nyoyo zilipochafuka, waliokaa kwenye kikao kile wakaanza kuagizia silaha, asilaha, asilaha, lete silaha yangu, lete silaha yangu. Watu wakapeana panga tayari watu angani, kwa sababu ya shari ya mtu mmoja, adui yao Yahudi. Aya zikashuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambiwa tukio lililojiri, na akatoka haraka sana akaja kwenye eneo la tukio kabla watu hawajapigana, lakini tayari maneno makavu makavu yalikuwa yanatoka vinywani mwao, nyuso zimesawijika, hawakuwa wenye kufahamiana tena. Baada ya kupita mtu mmoja tu akakoroga kile kikao. Mtu mmoja tu kakoroga kikao cha watu waliokuwa wastaarabu, wanaongea wakacheka, wakabadilikiana wakati ule ule. Nilichotaka tujifunze hapa, hawa ni Waislamu tena wamesoma kwa Mtume mwenyewe, walikuwa wameshiba imani, lakini sheitani kapata nafasi ya kupita kwenye nyoyo zao. Walitaka kufanya jambo la kijahili kuliko huo ujahili wa zamani, wapigane pale, wamwagane damu. Mtume akawahi akaja, alipofika kwenye eneo la tukio akawauliza, abidawa aljahiliyati wa ana baina adhhurikum, munalinganiana malinganizi ya kijahilia wakati mimi ni hai, niko mbele yenu, nyie ndo wakufanya hivyo? Wale watu wakatanabahi kuwa wamefanya kosa, machozi yakawatoka, wakalia na wakakumbatiana, wakaomba msamaha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya hizi sababu ya kushuka ni tukio hilo. Sasa sisi tunaitana majina mabaya na hatukuwa na historia mbaya huko nyuma, lakini tu mazingira yametubadilisha. Kujua huyu wa kusini, huyu wa kaskazini, huyu wa Pemba, huyu wa Unguja, huyu wa huku, huyu wa huku. Tofauti zetu ndogo ndogo kuna wataalamu wanazitumia wakachochea kwenye nyoyo zetu, tukaona ni tofauti kubwa, hatuwezi kukaa pamoja wala hatuwezi kwenda njia moja, kila mmoja apite njia yake. Kosa walilifanya wale na ikaletwa dawa yake ili tujifunze sisi tusirudie hilo kosa, lakini bado kwa sababu shaitani yupo na sisi tunapitishwa mle mle na tunakubali. Kwa hiyo waliambiwa shikamaneni na kamba ya Allah. Ni Waislamu walikuwa wanampenda mtume wao na ndiye mwalimu wao anayewasomesha, lakini kulikuwa kuna haja ya kwamba waletewe hivi vitu, waboreshewe imani zao kila wakati. Mcheni Allah Na mshikamane wala msifarakane. Vilikuwa vinahitajika hivyo vitu, na vimehitajika kwa sababu mazingira yalikuwa yanalazimisha vitokee. Kwa hiyo wao walinufaika na hivyo vitu, na sisi tunatakiwa tunufaike na hivyo vitu vile vile. Pia nimesoma hapa aya iko katika sura ya 18 aya 28. Allah anamwambia mtume wake hivi, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashiyi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Hili agizo kapewa mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam kwa sababu pia ya matukio ya kimazingira kama hayo. Kuna watu watukufu wakati wa ujahilia walikuwa wanaona juhudi walizofanya kumdhibiti mtume zimeshindikana, vitisho, mateso walioyafanya kwa watu wanyonge ili waikatae dini pia hazikusaidia. Sasa wakawa wanakuja na lugha kama hizi, wanamwambia Muhammad, tunajua unachosema ni haki, lakini sasa sisi heshima zetu ziko wapi kwamba tuje tukufuate wewe wakati umezungukwa na watu wanyonge, watu vinyaa hawajui hata kuvaa wakapendeza, hata hizi harufu za majasho yao wewe hazikukeri? Wakimaanisha kwamba mtume akikaa pahala kazungukwa na watu maskini, wengine walikuwa ni watumwa kama akina Bilal ibn Rabahi. Ambia we unakaa na watu kama hawa, halafu unatulingania sisi eti tuje kwako tutakaaje? Watimue hawa ukae na sisi tuongee. Kwa hiyo awafukuze watu wanyonge maskini, ndo aanze kupata nafasi ya kukaa na wakubwa wenye maisha. Lakini hawawezi wakubwa waje wamfuate kwa sababu wanasema kweli Mungu ni mmoja aliyeumba, sanamu si Mungu. Ni kweli maneno unayosema, lakini sasa sisi ni watu na heshima zetu, tutapata wapi nafasi ya kuja kukaa wakati umezungukwa na watu wanyonge? Timua hawa wote ukae na sisi. Yaani mahala panakaa watu wenye kipato, mnyonge wewe uhame kabisa, hapakufai. Wakae watu wenye kufanana. Sasa wewe Muhammad unasema kweli, ni mtu mwenye heshima yako, tunakuheshimu, lakini watimue hawa wanyonge ili sisi tupate kuja kukaa na wewe tuongee mambo ya msingi, mambo ya maana, ya maendeleo. Ndo akaletewa kauli hiyo na Mola wake, akaambiwa hicho kitu asije akakifanya hata siku moja, asije akafanya kitu hicho hata siku moja cha kuwaweka mbali watu wanyonge maskini kwa unyonge wao, lakini ni matajiri wa imani, wanamwamini Allah na wanafanya amali njema, ili atengeneze nafasi ya kuwaita watu wenye kiburi, wenye maisha duniani. Wala hakuna tamaa ya kwamba watakapokuja wao watakuwa na imani hasa ya dhati ya kumwamini Allah. Mtume ndo akaambiwa, wasbir nafsaka maa alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi, jilazimishe nafsi yako kukaa pamoja na watu ambao wanamwabudu Mola wao asubuhi na jioni kwa ikhlasi, hata kama ni wanyonge, wanyonge machoni mwa watu, lakini ni watukufu mbele ya Mola wao aliyewaumba. Yad'una rabbahum, wanamuomba wanamuabudu Mola wao bilghadati wal ashi, kuanzia asubuhi mpaka jioni, yani kutwa yao nzima na kucha yao. Hawa ni waja wa Allah wanaoabudu. Hawa wenye kiburi hawana haja na ibada. Wala ta'du ainaka anhum, akaambiwa Mtume usije ukayakiusha macho yako kwa hawa. La ta'du ainaka anhum, yani kama mbele yako kuna hawa watu wanyonge, usijeacha kuwaangalia hawa kwa kuwaangalia walioko mbali, kwa sababu ya utukufu wao, utajiri, maisha mazuri, wanajua kuvaa wakapendeza. Turidu zinata alhayati dunia, usiwaangalie wenye kipato kwa sababu ya kutaka mapambo ya maisha ya dunia. Labda na mimi nikijisogeza kwa wale nitakuwa na nyumba nzuri, Nitapata gari la fahari, nitakuwa na pesa, nitakuwa na hivi. Usije ukafanya hicho kitu. Mtume alikuwa anasifiwa kama mnavyosoma maulidi, mnakuta sifa zake. Kana sallallahu alayhi wasallama yasibu ala batnihi alhajara min aljui waqad utiya mafatiha alkhazaini alardiya. Kuna siku nyingine Mtume anashinda na njaa, njaa kubwa, mpaka anafunga jiwe tumboni kuweka uzito tu hapa nje ya tumbo, kwa sababu ya njaa anafunga jiwe. Wakati mtu huyu alipewa hazina za ardhi zote ili yeye awe tajiri, kakataa utajiri. Utajiri wake ni imani na taa kwa Mola wake. Sasa atake nini kwa watu wenye dunia kama sikuangamia? Kaambiwa wala tadu ainaka anhum, usije ukaondosha jicho lako kuwaangalia hawa wanyonge wanaonikubali, ukawatazama wengine wasionikubali. Turidu zinata alhayati dunia, kwa kutaka mapambo ya maisha ya dunia. Wala tuti man, na onyo anapewa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, wala usiwe mtiifu. La tuti man, usimtii mtu yoyote ambaye aghfalna qalbahu an dhikrina, moyo wake tumeughafilisha na kututambua sisi. Yani hawa watu ni wakubwa, ni viongozi, lakini wanayoyasimamia ni mambo ya kumwasi Allah. Wanapolinganiwa kwenye toa ya kumtia Allah wanakataa, lakini bado wanang'ang'ania wao ndo viongozi na mwingine hastahiki kuwa kiongozi. Hata huyo mtume wamempinga ambaye katumwa na Mola wake, na wao ndo Mola wao. Sasa mtume akaambiwa wala tutii man, usiwe mtiifu. Toa maana yake ni kusikiliza agizo, kutekeleza unachoambiwa, ndo kutii. Fanya hivi unafanya, hichi usifanye unaacha, hiyo ndo taa. Mtume kaambiwa pamoja na kwamba yeye raia na nchi anayoishi ina viongozi wake wakubwa wake, lakini hawaitaki dini ya Allah na hawaongozi kwa mujibu wa taa ya Allah. Mtume kaambiwa wala tutii man aghfalna qalbahu an dhikrina, usiwe mtiifu wa kutekeleza amri za yoyote ambaye moyo wake tumeughafilisha na kututambua sisi. Usimtii mtu asiyemjua Mungu. Watabaa hawahu, usimtii mtu anayefata matamanio ya nafsi yake. Yani kuna aya ambayo ni wahai haitekelezi, anatekeleza mambo yanayopingana na aya ambayo ni mawazo ya viumbe. Usimfate mtu kama huyo akikupa agizo lake, wakati kuna agizo la Mola wako unapaswa ulitekeleze. Wala tuti man, usimtii mtu yoyote ambaye aghfalna qalbahu, tumeughafilisha moyo wake, an dhikrina, na kututambua sisi. Hatambui uwepo wa Allah, hatambui maagizo ya Allah. Usimtii mtu kama huyo. Watabaa hawahu, mtu ambaye anafata matamanio yake. Wakana amruhu furuta, na mambo yake, maagizo yake, makatazo yake yanakinzana na muongozo wetu. Amruhu furuta, aidha itakuwa yamepitiliza mipaka au yako chini ya utaratibu. Mambo yake hayaoani, hayafanani na anayoyataka Allah. Mtu kama huyo, wewe Muislamu muumini, usimtii. Tii haya ya Mola wako kwanza. Maana kuna mabwana wawili, mmoja anakwambia vaa nguo, mwingine anakwambia vua nguo. Jambo ndo lile lile moja, mmoja kaamrisha, mmoja kakataza. Sasa wewe utafata la yupi? Agizo la yupi? Kwa mfano Allah amekwambia ya bani Adam, enyi wanadamu, qad anzalna ilaykum libasan yuwari sawatikum warisha wa libasu taqwa dhalika khair. Enyi wanadamu, tumekuteremshieni nguo. Yani Allah katuumba kama alivyoumba viumbe wengine. We unazaliwa kama anavyozaliwa ng'ombe na mbuzi, unanyonya maziwa ya mama kama wale wanyama wanavyonyonya maziwa kwa mama zao, unakula chakula kama na wao wanavyokula chakula, unakwenda haja kama na wao wanavyokwenda haja. Kimaumbile tumefanana, na hata kibiolojia sisi tunaitwa wanyama, lakini wanyama tuliotukuka, tumepewa akili.
Sasa Allah akatuambia wanyama sisi tuvae nguo. Kad anzalna alaikum libasa, tumekuteremshieni nguo. Bimaana kashusha agizo la kwamba tujistiri miili yetu, katuwekea na nyenzo za kutengeneza hizo nguo na maarifa. Tunafuma nyuzi, tukatengeneza vitambaa, tunashona nguo, tunavaa. Mbuzi akizaliwa nguo yake manyoya yake tu, na pale pahala pasiri hata mkia wake kaunyanyua juu, lakini hana kashfa, ndo alivyoumbwa. Lakini we binadamu utembee kama vile ulivyoumbwa, utatisha. Vaa nguo ni amri. Sasa wengine wasema kila mtu yuko huru, uhuru wake yeye unampelekea avue nguo, anawaambia na wengine kujizonga ya nini, ondoa hiyo, kazini kwetu hatutaki sisi mavazi hayo. Sasa huku unaambiwa jistiri mpaka namna ya ushoni, namna ya mavazi umefahamishwa. Huku kwengine unaambiwa mavazi hayo hatuyataki. Unamsikiliza nani katika hawa wawili? Mnanifahamu ninavyosema? Utamsikiliza nani katika hawa wawili? Huyu kakwambia vaa nguo, huyu mwingine anakwambia hapana, vua nguo. Ndio maana Mtume akaambiwa amri za hawa watawala zinakinzana na maagizo niliyokupa, usiwatii kwenye maagizo yao, yatakufanya utekeleze tofauti na ninavyotaka mimi. Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina, usimtii mtu yoyote ambaye moyo wake tumeughafilisha, yani uko mbali na kutukumbuka sisi, moyo wake haumkumbuki Allah. Kwa hiyo utakuta ndiyo mtu mtukufu anajaha, lakini yeye anaamrisha zinaa na katengeneza miundombinu ya kutekelezwa hiyo zinaa, iko chini ya uangalizi wake. Zinaa, atakayeikataza zinaa ndo anakuwa mkosa. Yule anayefanya zinaa yeye ndo kapatia, kwa sababu mheshimiwa. Itakuwa hapo maharibiko tu. Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina, weye kama mu'min usiwe mtiifu wa kutekeleza amri za yule ambaye moyo wake tumeughafilisha na kutukumbuka sisi. Watabaa hawahu, akawa yeye anafata matamanio yake tu. Usimfate mtu anayefata matamanio yake. Wakana amruhu furuta, na mambo yake yakawa yako nje ya utaratibu wa dini. Si tumepewa dini, ni mwenendo wa maisha. Dini ya ustaarabu inatufanya tuishi vizuri tukiwa na heshima hapa duniani na akhera tunakokwenda. Ayuha alikhwatu alamajid, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum biamrin badaa fihi binafsihi wa thanna bilmalaikati almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insihi. Faqala taala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur birahmatika ya azizun ya ghafur. Rabbana aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Rabbana matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaitana waj'alhu al-waritha minna waj'al tha'rana ala man zalamana wansurna ala man adana wala taj'al musibatana fi dinina wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina wala tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamuna innaka antal azizul karim. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum Wa aqimi salata inna salata tanha anil fahshai wal munkar wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun.